Kwa hivyo amekuwa part of you, is one of you.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo tafadhali, hata wakati amefanya mambo mengi, ndipo naambianga watu hivi, do not curse what God gave you in the light at your time of darkness.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Kile kitu Mungu alikupa wakati wa nuru, wakati mlikuwa na furaha, wakati wako wa giza usikiharibu.
Mm. Mm. Asante.
Amen.
Unajua tuko na dakika 3 tu.
Naam.
Nilihadaiwa na pasta kumquarantine loan kisha kahepa, nikalipa 200,000 kwa sacco. Judy wewe. We.
Na hapa sasa pia ningependa kushauri kitu kimoja, wapenzi wasikilizaji ambao mnanisikiza, uhusiano wako na pastor wache ubaki spiritual.
Mm. Mm. Mhm.
Tafadhali.
Mambo ya kukopeshana pesa.
Mambo si tu kupishana peke yake, anything beyond spiritual matters keep off.
Mhm. Mhm.
Anything.
Mm.
Anything beyond spiritual matters keep off.
Mm. Mhm.
Kukopeshana pesa, kufanya nini, kupelekana wapi, tafadhali let it be remain spiritual na utabarikiwa.
Mm. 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 Okay. Sawa, dakika 3 ndizo zimebaki.
Kwa hivyo popote ambapo upo na umejiandaa, nataka tuweze kushiriki meza ya Bwana siku ya leo.
Mm. Ndio.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wema wako.
Yes. Mm.
Asante kwa ajili ya mkate pamoja na kinywaji ambacho kiko mbele zetu.
Mm. Mm. Mm.
Nataka kuomba kwamba Mungu kinafanyika kuwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, ya kwamba wanao wanapokinywa, ushindi uliopatikana msalabani unapatikana katika miili yao.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Nami kwa maana nalipokea kwa Bwana nilivyowapa nyinyi, kwa kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa aliitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Wote tule mwili wa Yesu Kristo pamoja, mwili wa Yesu Kristo.
Mm. Mhm.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe
Mhm. Mhm.
akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu mimi.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mhm. Oh, yes. Hallelujah.
Baba wetu na Mungu wetu, ni asante siku hii ya leo.
Mm. Yes, Lord.
Wanao wamepitia mambo mengi, nchi yetu ya Kenya tumepitia mambo mengi, miili yetu imedhoofika, imekuwa na magonjwa, imekuwa dhaifu siku na mchana.
Mm. Mm. Ndio Baba. Mm.
Na leo hii tunapopokea mwili wako, asante Roho Mtakatifu, mwili wako ambao umegawanyishwa pamoja na damu yako iliyomwagika, tunapokea uponyaji wetu wa miili na uponyaji wetu wa roho.
Mm. Yes. Asante Baba. Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Yes.
Tunapokea urejesho wetu wa kila sehemu ya mwili wetu katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Katika jina la Yesu.
Baba, nanena mwanzo mpya juu ya maisha ya kila mmoja.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunalaani magonjwa, tunavunja maagano ya giza, tunawatenga na watu wa ovu, tunalaani kila kazi ya shetani, la broka pa sheke prodi mazeke prodi.
Oh yes. Oh yes, katika jina la Yesu. Oh, makaya.
Hata wagonjwa ambao wanatusikiza popote walipo, tunanena uponyaji wao katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Ndio. Jina la Yesu.
Wasafiri wote tunanena baraka katika jina la Yesu. Taifa la Kenya tunanena damu ya Yesu juu ya kila sehemu, juu ya kila mipaka, juu ya kila mji, juu ya kila kiongozi katika jina la Yesu.
Mm. Ndio. Yes. Yes. Mm.
Mwili wa Yesu uliovunjika ukagawanyishwa kupitia kwa mwili huu, miili yetu itakuwa mizima na afya katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Mm. Yes. Ndio. Yes. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na tunatangaza ya kwamba Bwana umewaponya watu wako, umeinua watu wako, na hata umewalinda kwa utukufu na ukuu wa jina lako.
Hallelujah. Mm. Mm. Ndio. Ndio Baba.
Pokea sifa, e Mfalme, maana hakuna kama wewe.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana popote ambapo mpo, na mbaki mkushuhudia wema na ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Thank you. Mm. Mm.
Saa 5 tutakuwa tunakuja live service hapo bado, msiondoke, na Bwana awatende mema.
Mm. Mm. Yeah.